Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kuna manong'ono mengi sana mtandaoni. Tumezindua redio, redio haisikiki. Nizungumzie redio ya Alikiba, wewe ni mtu wa karibu.
Crown FM.
Crown FM, wewe ni mtu wa karibu.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Siku ile kulikuwa uzinduzi launch ya frequency na redio yenyewe. Launch, sio switch on, launch. Tulikuwa tuna launch jamani, kuna redio na hizi ndio frequency inayopatikana.
Sasa itakiwa baada hapo iwake.
Ndio maana leo rasmi sasa wakazi wa Zanzibar, marashi ya karafuu leo wameanza kusikiza 92.1 Crown FM.
Imewaka.
Zanzibar imewaka, wanakula mawaidha, wanakula dawa, na kwa mara ya kwanza wanamsikia Mfalme Alikiba akitoa dawa katika msimu huu wa mwezi wa Ramadhani. Watu wa Zanzibar wanaenjoy saizi. Wanasikiliza Crown FM. Alikiba kakaa anatoa mawaidha. Sasa imagine unamsikiza Ali anakupa aya, anakupa hadithi, afu anakupa maisha ya dunia. Leo kwa mara ya kwanza na wewe mwenyewe fungulia 92 nukta.
Inasikika da.
Tumeanza na Zanzibar.
Da vipi?
Inshallah, siku si nyingi. Kesho inshallah.
Na frequency yake itakuwa nyingine ama hiyo hiyo?
Unauliza Pemba frequency ni hiyo hiyo. Nyingine mikoa mingine wana frequency zao tutawatajia. Lakini kwa ukanda wa pwani hiyo tunaanduka nayo.
Na hiyo sawa, na hiyo kwa maana ya dai, na maana itabidi tena uzinduzi mwingine ndio iwashwe ama hiyo yenyewe ni kuwashwa?
Activation zipo, tutafanya activation. Na pia niwaambie watu, niwaondoe mashaka. Kuna watu wamekaa wamesema, oh, huyu ataiba watangazaji. Hapana. Crown FM ina watangazaji wao mahiri tayari, ipo pale.
Oh, shasajili.
Ina watu wao mahiri. Werevu wameenda shule ambao wanakwendana na tasnia yetu. Kwa hiyo Zanzibar saizi wanaenjoy, wanasikiliza vitu. Kuna kasida moja kaimba Kaituga, haijasikika redio yoyote, inasikika huko. Mtu wa maana kabisa Kaituga.
Na hii itakuwa ni inadili na mambo ya kidini sana sana, baada pale itarudi kwenye entertainment.
Hapana, hapana, si mwezi wa Ramadhani. Tunarudi kwenye huu ni mwezi wa Ramadhani. Lazima uheshimu watu. Watu wapo Kwaresma, kwa sababu saa 2 usiku leo kuna kipindi cha dini cha Kikristo. Kwaresma, huku mawaidha. Kwa hiyo mwezi huu kidogo unapiga zile nyimbo line line. Lakini baada ya mwezi wa Ramadhani bandika bandua, tunaanza na tour kubwa nchi nzima. Tanzania mikoa mingapi?
Imekuwa zaidi ya 30.
Yote inazungukiwa, inatakiwa kufikiwa. Ulimsikia pale mkuu Mheshimiwa Nape Nnauye amempa kibali cha kurusha nchi nzima. Tunafanya tour nchi nzima.
Crown FM inasikika.
Nchi nzima.
Ya juzi umempatanisha Alikiba, umempatanisha Harmonize umesema na Diamond. Haya, Harmonize atasikika huku.
Hadha min fadhili Rabbi. Harmonize atasikika 24/7 na show ya kwanza ambayo itafanyika hapa Harmonize ndio atakuwa interviewed.
Yeye kashakubali Harmonize.
Harmonize hana makando kando. Harmonize kanyoka. Mtoto wa kusini kanyoka ule, hana kando kando. Anaitafuta pepo. Na mimi mwenyewe nimeshukuru pale katika ardhi takatifu ya Ikulu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan nimefanikisha kuwapatanisha Ali Mfalme na nimempatanisha Mwambino na ndugu yangu na Nyamwika. Nimefurahi sana.
Kwa nini sasa mfalme hujatafute?
Sitaki, sitaki mfalme, sitaki.
Kwa nini? Kwa nini?
Mwambino alimfanya vitu vibaya sana. Usinikumbushe. Labda akubali kukiri kuomba radhi.
Kweli?
Alifanya vitu vibaya sana.
Na mfalme mwenyewe hayuko tayari.
Mimi simruhusu. Yaani mimi siwezi kumruhusu. Yaani siwezi kumruhusu apatane naye. Akipatana naye mimi na yeye hadi naombea usinizike. Wala mimi sikuzike.
Asishike ule mkono wa Diamond.
Sitaki.
Kabisa. Sio patanisho njema hii mwezi mtukufu.
Hapana, sitaki. Yule akili alichomfanyia Ali, akikili sawa.
Ni kitu gani hicho kwani?
Akiseme mwenyewe kwa sababu ni cha aibu, fedheha kubwa. Sitaki.
Pole sana. Sasa mfalme hajasikika Wasafi FM toka imeanzishwa.
Hatutaki atusikike, hatutaki.
Je, na
Hatutaki kuwapa content. Na wala hatutaki watu posti. Ali atasikika Clouds FM, Crown FM, EFM, Abud FM, Shabibi FM, Ikwiriri FM.
iko nini ya Harmonize hiyo eh?
Ndio kaa mkawa kula.
Kwa sababu gani nimekuuliza hivyo? Kwa sababu hajawahi kwenda kufanya interview, nyimbo zake tu ndo tunaziona.
Hawezi kwenda. Na hata nyimbo hatutaki apige.
Na hapa kwa
Shobo wapunguze, hatutaki zipigwe.
hiyo ina maana hiyo Diamond hatosikika Crown FM.
Wakituletea nyimbo zao, wakiandika, wakileta nyimbo zao tutazicheza. Hapa ni nyumbani umeambiwa. Wakileta nyimbo zao zinapigwa.
Hamtozitafuta.
Hapana, wakileta
Alikiba anapeleka kule nyimbo zake.
management kazi yake inapeleka nyimbo. Pale sisi hatupeleki, lakini ni shobo zao wanazicheza. Shobo dundo unazijua?
Kwa maana kwamba wanakosea kufanya hivyo.
Tunawaacha kwa sababu content hawana. Bila Alikiba utaenda vipi? Utasikilizwa na nani wewe? Bila Alikiba nani atakusikiliza?
Nyie mnaamini bila Diamond content zitapata kweli huku Crown?
Wapi? Alikiba mwenyewe content. Wewe unajua ndo kama Alikiba ana ndoa. Exclusive Cloud FM. Unajua kama Alikiba anaishi na ndoa. Na interview ya kwanza baada ya Ramadhani inasikika yeye na mpenzi wake.
Ndoa nyingine.
Hiyo content sio content.
Ndoa nyingine.
Nakuuliza wewe.
Content.
Wewe unajua kama Zabibu Kiba ana mapacha?
Kadhaa.
Sasa baada ya Ramadhani Cloud FM anasikika. Hey, wewe unajua kama mama Alikiba ana nyumba ufukweni mwa bahari?
Unajua hiyo nakuibia siri, unajua?
Kwa hizi redio zitakuwa ni system ya msanii na familia yake.
Nimekupa mfano. Wewe unajua kama Mwijaku anajenga apartment nyingine Mbweni za biashara, unajua?
Wanatengeneza content. Crown hiyo.
Crown FM baada ya Ramadhani.
Hata CMG hujaipeleka hiyo.
Watakuwepo na wao. Lakini Crown pia watakuwepo.
Kule wataki kule.
Ndio, hamna kwenda kwa watu wataka kabisa, hata content zetu wataka wazipost.
Kwa hiyo tutaona baadaye mtafungua kampuni ya beti, mtafungua nini, mtafungua nini.
Kuna magari inakuja Alikiba
Lakini Alikiba nasikia kubeti hapendi mambo ya kama
analeta magari, ndio maana nakwambia anakuja na brand ya magari.
Anauza magari.
Magari anakuja kabisa. Yaani sio kama kuna Toyota, kuna Benz, kwani inakuja King Car. Yaani kwa ukikaa bwana, gari gani Mercedes? Gari gani Toyota? Gari gani? Hapana Kings. Hizo Kings nzuri kwa barabara zetu za huku. Nzuri, unaagiza kutoka Japan.
Ile Mofaya ilimshinda lakini.
Mofaya kumshinda endorsement. Wale ambao walipewa tenda ya hela kuproduce walifeli. Na nikamwambia sasa hivi tuwe makini, hata ukifungua gari kuwa makini. Lazima utafute kampuni ambayo inajiweza kwa sababu tunataka magari 1000 alafu na produce magari 200.
Anatengenezwa wapi, Japani au wapi?
Japani hiyo. Inakuwa ni Kings. Hadi spare zake ni Kings.
Redio hajaita Kings lakini kaita Crown.
Ndio maana tofauti, huwezi kuweka Crown kwa sababu kuna gari zinaitwa Crown. Unataka afungwe nini? Huyu ana mwanasheria wa maana.
Bado Mwijaku nimekushukuru.
Nikushukuru sana Video Vidox.
Unamalizaje na Ramadhani? Nimesikia unafuturisha.
Kabisa tarehe 17 inshallah, ukipata nafasi ya kuteuliwa utakuja kufuturu kwangu, na ukishafuturu kwangu utaondoka na bahasha. Hiyo sheria namba moja hapo. Tarehe 17 Jumapili tutakaa tunaangalia mechi ya Azam na Yanga. Huku tunafutari, baada ya kumaliza futari kila mtu ataondoka na bahasha. Bahasha na kuibia siri, kutakuwa na simu iPhone 15 na kingila mbangu pesa kwa watu 17 tu.
Nyumbani kwako.
Kabisa. Uzinduzi huu, futari hii itakuwa imedhaminiwa na Silent Ocean, Simba Bahari na Kilimanjaro Star Cargo.
Sifa na vigezo vya kuja kufuturu kwako?
Lazima uwe na atakwa hahuna, ucha Mungu wa Mungu uwe ndani ya nafsi yako.
Unaujuaje kwa kuniangalia usoni?
Kutazama tu, mimi mtu wa peponi shekhe.
Futari tumekosa.
Kula al-amalu binia.
Watu 17 futari wanaweza
Wanasema udhkuruni Allahi fadhkuru ala dhikri llahi kathira. Je, unamshukuru vipi Mungu kwa kidogo ulichokipata? Atakwa huna. Inna Allah ma'a sabirina. Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri. Endelea kuwa na subira. Nikikuangalia nikuona una hofu ya Mungu nakupa baraka. Na zuri zaidi Mwenyezi Mungu anasema Mtume Muhammad alikaa na maswahaba zake, kisha akaja sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, qad takhataka shababi fa atama laisa la yamdhi, vimepita visivyopita na vimekufika mvi. Mtume akaambia hakikisha zisikufike mvi, alafu vikapita vitu vya kupita kabla hujafanya toba. Fanya toba nitakuona.
Ramadhan Karim.
Inshallah nawe pia.